Tunaendelea kuona kwa nini tunatafuta kibali, kwa nini tunatafuta kibali, kwa nini tunatafuta kibali. Hauwezi kuwa na uchumi kama kibali chako kimekufa, kama kibali chako kimeibiwa, kama kibali chako kimekamatwa. Huwezi kuwa na uchumi, huwezi kuwa na mikono salama. Utakuwa vitu vinapita kwenye mikono yako, lakini vinaondoka. Vitu vinapita kwenye mikono yako lakini vinaondoka. Vitu vinapita kwenye mikono yako lakini vinaondoka. Unakuwa kama unapitiwa kama njia, unapitiwa kama njia. Kuna wengine wakipita kwenye mikono yako wanafanikiwa. Kuna somo nalifundishaga kupitiwa kama njia, yaani wewe unafanyika kuwa daraja ya watu wengine wabarikiwe, lakini wewe huwezi kupokea kitu chochote kwenye hiyo mikono. Halo? Hili somo nilifundisha, tumeanza semina yetu Jumapili, ilikuwa Jumapili jioni, tumefungua watu sana, lakini nimewafundisha usipoomba kibali, Mungu ana maisha ya juu. Mungu ana maisha ya juu kwa kila mmoja, lakini usipoomba hautaona. Usipoomba yale maisha ya juu hautayaona. Usipoomba Mungu ana cha kufanya na mtu ambaye hawezi kuomba. Ndio maana amesema niite nami nitakuitikia, nami nitakuonyesha mambo makubwa usiyoyajua. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu anataka akubariki, anataka akubariki. Tuliona ya kwamba Samueli alionja upako mapema. Tuliona Samueli alionja upako mapema. Hebu turudie vizuri, kwa sababu mwalimu mzuri ni yule anayerudia nyuma alafu akaendelea. Leo tutaendelea na kitu kingine. Anasema kwa nini tunatafuta kibali? Kwa nini tunatafuta kibali? Jibu ni kwamba kibali kinamuinua mtu. Kibali kinamuinua nani? Mtu. Kibali kinamuinua mtu. Kama unataka kuinuliwa kiheshima, kiuchumi, kiafya, kiuzima, kiaina yoyote, kielimu, lazima kibali ni cha muhimu. Kibali ni nini? Ni cha muhimu, na lazima wewe mwenyewe uombe hicho kibali. Nimekwambia Mungu ana maisha ya juu, lakini usipoyaomba yale maisha hautayaona. Zaburi 89 mstari wa 17 tulisoma pale, utarudia tu kwa muda wako. Kibali kinakumilikisha. Tukaona ukiwa na kibali, kibali kitakumilikisha vitu. Utakuwa na vitu, utavimiliki, utavitawala, vitakuwa kwenye mikono yako. Bwana Yesu asifiwe. Naongea na kanisa. Kuna watu huko kanisani, nisikie amina kubwa kama mpo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tukaona kibali kitakufanyia njia ubarikiwe mapema. Kibali kitakufanyia njia ubarikiwe mapema. Utabarikiwa mapema ukiwa na kibali. Kitakufanyia njia, hata kama njia haipo, hata kama milango imefungwa, hata kama hakuna njia. Kibali, mwenye kibali atafanyiwa wepesi. Mwenye kibali atafanyiwa wepesi, atabarikiwa mapema. Tukaona Zaburi 90 mstari wa 14, utasoma baadaye. Mungu anahitaji atupe kibali tufanikiwe mapema, tufanikiwe mapema. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nikakwambia kibali kitakutenga na waovu. Tunamuona Nuhu. Nuhu, Mungu alimtenga na gharika, kwa sababu tuliona sifa za Nuhu kama tatu. Sifa ya kwanza, Nuhu alikuwa mwenye haki. Halo, alikuwa nini? Mwenye haki. Alikuwa ni mtu mtiifu. Alikuwa ni mtu Bwana Yesu atusaidie. Halo, wengi wataharibika, lakini wewe hautaharibika. Mungu atakuwekea alama. Halo, Mungu atakuwekea nini? Tunaona Mungu alimwekea alama Nuhu. Hakuharibika na gharika, hakuharibiwa na gharika, hakuharibiwa, aliepuka mafuriko, aliepuka vifo, hakuangamia. Bwana Yesu atusaidie. Kwa hiyo tunaona lazima tuwe watu wa haki. Haki kanisani, haki serikalini, haki nyumbani, haki kwenye ndoa. Lazima uwe ni mtu wa haki. Watu watakucheka, lakini wewe utachukuliaje maisha yako ya wokovu? Ukishaokoka lazima unatembea na Mungu. Tuliona kibali ni nini? Waliokuwepo, tuliona kibali ni nini? Naomba tujibu kwa sauti wote, tujibu kwa sauti. Tuliona kibali ni nini? Unajua kunyamaza sio vizuri. Nimesema tujibu kwa wote. Kibali ni nini? Kibali ni nyota, kibali ni neema, kibali ni nini? Ni uwezo wa nini? Mwingine anaangalia pembeni. Ukiambiwa ndio hiyo tunafundisha kutii. Unauliza hata swali, unanijibu kwa kuogopa. Sema mtu aliyeokoka ni jasiri. Ukiona unakosa ujasiri, bado una mapepo au kuna vizambi fulani unafanya kwa siri. Halo, dhambi haiwezi kufanya ukawa jasiri hata siku moja. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunaona kibali ni kitu cha thamani sana. Kibali ni kitu ambacho unapaswa ukiombe. Hakuna kitu chochote kitatokea pasipo kibali. Kuna wengine wana vibali vya kutofautishwa na wengine. Ukiwa na kibali kitakutofautisha na watu wengine. Bwana Yesu asifiwe. Mwenye kibali huwa hakwami. Imesemaje?